Hukmu ya kuhiji na kwenda umra. Wanavyuoni wa lugha wanaelezea maana ya hija kilugha ni kukusudia na kuelekea. Ama wanavyuoni wa fiqhi wanasema maana ya hija ni kukusudia Maka katika kipindi maalum ili kutekeleza ibada maalum ya hija, na inashurutishwa Muislamu katika kuwajibika kwa hija. Hija haimlazimu kafiri na akihiji haisihi hija yake. Na vile vile inashurutishwa kuwa na akili. Hija haimlazimu mwenda wazimu. Kwa neno lake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, watu watatu hawaandikiwi dhambi: aliyelala mpaka aamke usingizini, mtoto mpaka baleghe, na mwenda wazimu mpaka pate akili. Na si lazima hija isipokuwa kwa aliye baleghe, isipokuwa mtoto mdogo akifanya hija basi hija yake itasihi. Huyu ni mwanamke alimuinulia Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, mtoto na akasema, je, huyu ana hija? Mtume akasema, ndiyo, nawe una thawabu. Na hija haimlazimu mtumwa. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, amesema, mtumwa yoyote aliyehiji kisha kaachwa huru, basi itamlazimu hija nyingine. Na ni lazima hija kwa mwenye uwezo ambaye anaweza kupata matumizi na kipando. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu waikusudie Alkaba kwa ibada ya hija kwa anaweza kwenda huko. Na kuna sharti nyingine ya wanawake haswa, nayo ni kuwekwa na maharimu anayesafiri pamoja na mwanamke kwenda hija, kwa sababu ya kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hasafiri mwanamke isipokuwa pamoja na mtu maharimu yake. Akainuka mtu mmoja akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mke wangu ametoka kwenda kuhiji na mimi nimejisajili katika vita kadha na kadha. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, toka uende kuhiji na mkeo. Asiyeweza kuhiji au kufanya umra kwa uzee au maradhi yasiyotarajiwa kupoa au kwa udhaifu katika mwili wake kwa namna ya kutoweza kupanda kipando, itamlazimu yeye amwakilishe mtu wa kumhijia au kumfanyia umra, na hilo linamtosheleza yeye hata kama atapona baada ya kuwa ule mwakilishi wake ashahirimia kwa hija au umra. Na huyu ni mwanamke wa ukoo wa Khatham, alisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, baba yangu ilimjia faradhi ya hija akiwa mzee mkongwe, hawezi kulingana juu ya mgongo wa ngamia. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akasema, mhijie. Imeshurutishwa kwa mtu anayemwakilisha mwingine atekeleze masharti ya hija yaliyotangulia. Ni lazima mwenye kuwakilisha awe ameshajihijia nafsi yake. Mtu lau amhijie mwingine na yeye bado hajahiji nafsi yake, hija yake ya kumhijia mwingine haishi na itazingatiwa kuwa amemhijia mwenye hija ya Uislamu. Na dalili yake ni hadithi iliyothubutu kuwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alimsikia mtu akisema, labbaika kwa niaba ya Shubruma. Mtume akasema, ni nani Shubruma? Akasema, yeye ni jamaa yangu au ndugu yangu. Akasema, je, umehijia nafsi yako? Akasema, la, bado. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, jihijie nafsi yako kisha mhijie Shubruma. Na umri ni wajibu wa mara moja katika umri wa mtu kama vile hija, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, Uislamu ni ukubali kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na usimamishe swala na utoe zaka na ukusudia alkabla kwa ibada ya hija na ufanye umra na uoge kutokana na janaba na ukamilishe udhu na ufunge Ramadhani. Na kuhusu umra amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, umra mpaka umra ni kafara ya dhambi baina yake, na hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo.